Things. Praise be the name of the Lord. Na tunaona in Old Testament Mungu anapatikana kwa temple. Praise be the name of the Lord. Mungu anapatikana katika, tunaona even Noah, when Noah was about kutengeneza ile safina. Bwana apewe sifa. He was given instructions or he was given a certain technology which can trap the presence of God. Bwana apewe sifa. So Mungu katika Old Testament, the presence of God was trapped on physical or material things. Praise be the name of the Lord. Na ndio hizi vitu ziweze kutrap Mungu, kulikuwa na technology fulani ya kuweza kutrap Mungu. Na hiyo technology peke yake ni Mungu huwa anapeana. Bwana apewe sifa. Na tunaona ya kwamba in Genesis chapter 6, wakati Noah, wakati wa gharika, Bwana apewe sifa, because God is God of patterns. Bwana apewe sifa. Mungu hafanyangi mambo kienyeji. Mungu hafanyangi mambo kwa kushtukia. Mungu ako na patterns. Bwana apewe sifa. Na ndo tunaona wakati Noah anapoenda kutengeneza safina, he was given a strict instructions. Bwana apewe sifa. Vile atakavyojenga safina. Bwana apewe sifa. Even he was given akapewa specific material ya kutumia ili aweze kujenga safina, kwa sababu hiyo ni technology ya Mungu, ili Mungu aweze kutrapiwa katika hiyo technology. Bwana apewe sifa. So when God is in heaven, wakati umetumia that technology here on earth, unaweza ukatrap Mungu. Bwana apewe sifa. Na tunaona baada ya Noah kupewa that technology, wakati gharika ilipokuja, Bwana apewe sifa, hakuweza kumezwa because the presence of God ilikuwa katika ark. Bwana apewe sifa. Na hiyo ark Noah hakujenga katika maarifa yake. Praise be the name of the Lord. Tunaona the same to Moses. Hallelujah. Wakati Moses anapoenda kutengeneza the Ark of Covenant. Praise be the name of the Lord. It is in Genesis 25. Sorry, Exodus, sorry. Yes, Exodus 25. Praise be the name of the Lord. Wakati anapoenda kutengeneza the Ark of Covenant, he was given a strict instructions. Bwana apewe sifa. On how to build the Ark of Covenant. Praise be the name of the Lord. Kwa sababu Mungu alipomchukua 40 days pale juu ya mlima, alienda akamuonyesha that technology vile ambavyo ataweza kutrap Mungu hapa duniani. Bwana apewe sifa. Na tunaona vile anaambia atatengeneza the Ark of Covenant na vile itawekwa chuma mbili, hii upande na hii upande, na akaambiwa atatengeneza na material fulani. Bwana apewe sifa. Na akaambiwa juu ya hiyo Ark of Covenant utatengeneza makerubi. Praise be the name of the Lord. On top of that Ark of Covenant. Praise be the name of the Lord. Kwa sababu alionyeshwa picha ya pale juu mbinguni vile kulivyo, na ndio Mungu akamwambia nataka utengeneze exactly vile umeona. Bwana apewe sifa. So the man Moses, wakati alipopatiwa this pattern na Mungu, ndio akashuka akatengeneza sawasawa na vile Mungu alivyokuwa anataka. Bwana apewe sifa. Sababu hiyo technology peke yake ingeweza kutrap the presence of God. Bwana apewe sifa. The same when the temple ilienda kujengwa. Bwana apewe sifa. Solomon was also given, Bwana apewe sifa, the same are strict instructions on how to build the temple. Bwana apewe sifa. Hakujenga na akili zake wala hakujenga katika ujanja wake, lakini Mungu alimpatia patterns ya vile atakavyoweza kujenga a temple ili iweze kuattract the presence of God. Bwana apewe sifa. Na every time wakati unapojenga because of God, kama unajenga kwa ajili ya Mungu, this is a precaution. Bwana apewe sifa. When you are building for God, there is no room of creativity. Bwana apewe sifa. Wakati unapofanya kazi ya Mungu, hakuna ujanja unafaa kutumia.
Unafaa kufanya kulingana na instructions ambazo Mungu amekupatia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukiweka ujanja utajengea shetani, hautajengea Mungu. Bwana apewe sifa. Ukijenga ama ukifanya kazi kulingana na hekima yako, utakuwa unatolea shetani sadaka. Bwana apewe sifa. Lakini wakati utakapofanya kulingana na instructions za Mungu, hapo ndipo utakuwa ukifanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. So tunaona pale kitambo Mungu alikuwa anajidhihirisha katika physical things. Praise be the name of the Lord. Najua wengi tumeona shrines, si ni ukweli? Tumeona shrines. Tumeona kuna mahali ambazo hizi watu wanajenga hizi masanamu ama mahali kwa mganga. Acha nipeane mfano. Bwana apewe sifa. Wakati unapoingia kwa mganga, tunaonanga hata in Nigerian movies, ni ukweli? Unakuta ameweka kichuma imefungwa kitu ya red pale juu na ingine imefungwa red pale juu. Bwana apewe sifa. Hao nao wanajenga in a certain technology so they can trap spirit. Bwana apewe sifa. So ile kitu haijengwi hivyo tu. Na unasikia kila wakati umeenda mahali pale, ukimkuta kwake kwa nyumba, hata kufanyia ibada kwake. Bwana apewe sifa. Ataondoka akupeleke maybe in a certain room or in a certain structure ambayo ametengeneza. Bwana apewe sifa. Na hiyo structure hajaamuka tu akajenga. Bwana apewe sifa. Imejengwa katika technology fulani ili iweze kuvutia some spirits. Bwana apewe sifa. So even God, wakati Mungu anapopatia watu wake wamfanyie kazi, kuna instructions ambao huwa anawapea, na tukifuata hizo instructions tutaweza kutrap the presence of God. Praise be the name of the Lord. So tunaona ya kwamba mahali pale, kwa sababu Mungu alikuwa anapatikana in the temple katika Old Testament. Praise be the name of the Lord. Lakini wakati Kristo alipokuja, the presence of God ikahama, ikatoka from the temple. Hallelujah. Ikaingia ndani ya Kristo. Kwa sababu Kristo ndiye alikuwa the exact ama the original technology ya kumbeba Mungu. Bwana apewe sifa. Na tunaona pale in Matthew 26 verse 61, wakati anaposema bomoa hii hekalu na kwa siku tatu nitaijenga. Bwana apewe sifa. Hakuwa anaongea kuhusu that physical building, lakini alikuwa anaongea kujihusu ili awaweze kujua ya kwamba Mungu amehama from this physical place, ameingia ndani yangu. So in Christ, hapo peke yake ndipo mahali ambapo Mungu angeweza kupatikana. Praise be the name of the Lord. Media tuwekee Colossians 2:9. Tuone mahali pale. So God, kama wakati Kristo alipokuja, mtu yote aliyekimbilia kwenda temple hangemuona Mungu ama hangekutana na Mungu mpaka aende kwa Kristo, kwa sababu Kristo peke yake ndiye alikuwa amembeba Mungu. Praise be the name of the Lord. Colossians 2:9, tuangalia mahali hapa. For in him dwells all the fullness of Godhead bodily. Rudi verse 8. Ndio tuanzia hapo tuweze kushika. Mstari wa 8. Inasema, be aware lest anyone cheat you through philosophy and empty of deceit, according to the traditions of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. Bwana apewe sifa. Tujichunge tusidanganywe na ujanja na hekima ama uongo ya wanadamu. Bwana apewe sifa. Ama tamaduni za wanadamu, kwa sababu kama kuna kitu ambacho Kristo alipigana nacho ilikuwa ni traditions and religion. Bwana apewe sifa. Na hii ndio ilikuwa vita kubwa ya John the Baptist. Hallelujah. Kwa sababu alikuwa anapigana na tradition na anapigana na religion. Praise be the name of the Lord. Kwa sababu John kazi yake alikuwa ni aweze kutengenezea Yesu njia, ili wakati Yesu atakapokuja atapata njia ikiwa tayari. Bwana apewe sifa. Na tunaona John alikuwa ametengeneza njia, kwa sababu wakati alisema in Matthew 1:9, there goes the Lamb of God that takes away the sin of men, wanafunzi wake wakamuacha wakakimbilia Kristo.
Bwana apewe sifa. So tunaona ya kwamba tusidanganywe na tusifundishwe na mafundisho ya dunia. Bwana apewe sifa. Lakini tuweze kutembea kulingana na mafundisho ya Kristo. Kwa sababu gani? Verse 9. Verse 9 inasema namna gani? Colossians 2:9. For in him dwells all the fullness of Godhead bodily. Kwa kuwa ndani ya Kristo ndio utimilifu wa Mungu ulipo. So utimilifu wa Mungu ulikuwa umetoka from physical things na ukaingia ndani ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. Na hapa ndipo Kristo anatuletea hii technology ya kwamba unaweza ukambeba Mungu. Bwana apewe sifa. So through the same technology ambayo Kristo aliyotumia aweze kumbeba Mungu katika mwili is the same technology anatumia ili tuweze kubeba Mungu katika utimilifu. Bwana apewe sifa. So ndani ya Kristo ndiyo kuna Mungu kamili. Ukienda mahali pengine hautakutana na Mungu. Bwana apewe sifa. Tunapoendelea tunaona in the book of Acts 9:4 kuna maneno ambayo Paul anapokutana na Yesu Kristo mahali pale, na Yesu akamwambia Paul, Paul, why do you persecute me? Hallelujah. Na tunaona wakati Paul alipokutana na Kristo, then he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? Na tunaona physically hakuna mahali Paul aliweza kukutana na Kristo. Bwana apewe sifa. Lakini Kristo anakuja anauliza Paul, Paul, kwa nini waniudhi? Bwana apewe sifa. Kwa nini wanitesa? Praise be the name of the Lord. Kwa sababu gani? Bwana apewe sifa. Kwa nini Paul anatesa Kristo na hakuna mahali physically walikutana na Kristo? Kwa sababu wakati wanafunzi waliweza kuelewa that Kristo ndiye aliye Mungu wa kweli, wakati walipombeba wakaanza kutesa Kristo. Bwana apewe sifa. So Kristo peke yake ndiye alikuwa amembeba Mungu. Praise be the name of the Lord. John 14 from verse 3. Kuna kitu nataka tuongee mahali hapa kabla tujaingia katika revelations of Jesus. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you to myself. Rudi verse 2. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. Hallelujah. I go to prepare a place for you. So hapa Kristo anajaribu kusema nyumbani mwa baba yangu. Hallelujah. Lakini anaposema nyumbani mwa baba yangu, he was not saying heaven. Bwana apewe sifa. Because of what? Colossians chapter 2 verse 9 nasema ya kwamba that God was in Christ bodily. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo kikamilifu. So anaposema nyumbani mwa baba yake, anamaanisha ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunaona katika hii scripture Yesu bado hajasulubishwa. Bwana apewe sifa. So wakati anaposema ya kwamba in my father's, and the next verse inasema namna gani? I go to prepare a place for you, alikuwa anamaanisha ya kwamba naenda msalabani. Praise be the name of the Lord. Kwa sababu naona verse 14, tukienda kuanzia verse 14 kwenda hadi verse chapter 17, he is encouraging his disciples. Kila wakati anawaambia msihofu, msiogope. So wakati anaposema I'm going to prepare a place for you, alikuwa anasema naenda msalabani ili nikimaliza kazi ya msalabani mtapata nafasi ndani yangu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu salvation haikuwa imeachiliwa. Haleluya. Mpaka Kristo aende msalabani afe, kwa sababu ndani ya Kristo ndio kuna Mungu wa kweli. Bwana apewe sifa. Na tukiangalia verse, rudi to verse 3.
And I go to prepare a place for you, I will come again and receive you to myself. Inasema I will receive you to myself. Nitawapokea ndani yangu. Bwana apewe sifa. Na anaposhuka pale chini, wanafunzi wanashtuka, wanamuuliza ya kwamba wewe kila wakati unatuambia baba baba, tunataka kumuona baba yako. Na ndio Kristo anamwambia kwamba aliyeniona ameona baba yangu, kwa kuwa baba yangu ako ndani yangu na mimi niko ndani yake. Bwana apewe sifa. So wakati aliposema I'm going to prepare a place for you, alikuwa anasema ya kwamba you'll have, ili uweze kuingia ndani yangu, ili uweze. Ndio Biblia inasema ya kwamba yeyote aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Hallelujah. Everyone who is in Christ, hallelujah, is a new creation. Na tunaona in the book of Galatians chapter 3 inasema ya kwamba ati wamemvaa Kristo. Bwana apewe sifa. So wakati wowote ili uweze kukutana na Mungu ni lazima uingie ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo ndio Mungu mkamilifu alipo. Hivyo ndivyo Colossians 2:9 imesema that the Godhead was in Christ bodily. Bwana apewe sifa. Yaani ukamilifu ama utimilifu wa Mungu uko ndani ya Kristo. So ukitaka kumuona Mungu, ukitaka kumjua Mungu, ni lazima uingie ndani ya Kristo. Bwana apewe sifa. Ili tuweze kumjua Mungu lazima tuingie ndani ya Kristo. Kwa sababu Kristo ndio jengo ambalo limebeba Mungu. Bwana apewe sifa. Anaongea kuhusu temple, anasema hii temple ibomoe na kwa siku tatu nitaijenga. Alikuwa anamaanisha yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ya vile atakufa na siku ya tatu atafufuka. Praise be the name of the Lord. So alikuwa anasema ukiingia ndani ya Kristo, ukiangalia in my Father's house. So Christ, when you study Christ, he is the one who was carrying God. Bwana apewe sifa. Ama the fullness of God was in Christ because Christ was God himself. Bwana apewe sifa. Ni Mungu katika mwili. Bwana apewe sifa. Na nikasema leo we study the revelations of Jesus. Bwana apewe sifa. Kuna 4 revelations of Jesus, na kama hatujui these 4 revelation, hatumjui na hatujawahi kumuona. Bwana apewe sifa. The first revelation is the revelation of Jesus as God the Son. Hallelujah. That is the first revelation of Jesus. Kama hujui Jesus as God the Son, haumjui. Bwana apewe sifa. The second revelation is the revelation of Jesus as Son of God. Hallelujah. God the Son and the Son of God ni vitu mbili tofauti. Bwana apewe sifa. Na usipokuwa na ufunuo wa hizi vitu zote mbili, utaweza kumiss a point. Praise be the name of the Lord. And the revelation number 3 is the revelation of Jesus as Christ. Hallelujah. Kama hujui Yesu kama Kristo, bado haujamfahamu. Bwana apewe sifa. And the revelation number 4, you know Jesus as the Son of Man. Hey, hallelujah. Unajua when we say the Son of Man tunafikiria kuhusu biology. Bwana apewe sifa. Kwa sababu watu wengi wanauliza, Mungu anaweza kuwa aje na mwana na hana mke? Unajua there is watu wanauliza hizo maswali. Praise be the name of the Lord. Ni kwa sababu hajaweza kupata the revelation why Jesus was called the Son of God. Ama he was called the Son of Man. Na wengine wanasema he is called the Son of Man simply because ni mwanadamu. Hallelujah. Wanasema Yesu ni mwanadamu, hana kitu kingine. Si unaona hata kwa Biblia anajiita the Son of Man. Lakini hawajui ya kwamba there is a revelation behind that title. Praise be the name of the Lord. Nataka leo tuanze na revelation of Jesus as the Son of God. Hallelujah. Why Jesus was called the Son of God. Praise be the name of the Lord. Why Jesus was, kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu? Amen. And before I go there, tuwekee Matthew, niache kukimbia sana. Tuwekee Matthew chapter 16 from verse 13. Sababu hapo kuna kitu inafanyika mahali pale. Matthew chapter 16 from verse 13 through 19.
Media tumefika. Hallelujah. When Jesus came into the region of Caesarea Philippi, he asked the disciples, saying, "Who do men say that the Son of Man I am?" Hallelujah. So Yesu alipofika hapa Kaisaria Filipi, akakutana na wanafunzi wake, akawauliza, huko nje watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Hallelujah. So when you underline the Son of Man, because there is a revelation behind the Son of Man. Tuendelee the next verse, verse 14. Nasema namna gani? So they said, some says. So wakati anaposema some, sio watu wa kawaida. Some hawa walikuwa ni Mafarisayo na Masadusizi, ama walikuwa ni watu wasomi sana, si ati ni watu wamekutana nao kwa barabara. Hapana. Some says John the Baptist. So wakati Mafarisayo na Masadukayo walipo mstudy Yesu, wakaona ni kama Yohana amefufuka. Bwana apewe sifa, kwa sababu ya injili aliyokuwa anahubiri. Repent for the kingdom of God is at hand. That was the first message that Christ preached. Bwana apewe sifa. So wakati walipo study matendo yake na walipo study injili yake, wakaona huyu jamaa ni mkali sana, ni kama ni Yohana Mbatizaji amefufuka. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Some says Elijah. Hallelujah. Wakati walipo study the miracles ambazo Yesu alikuwa anafanya, wakaona huyu ni Elia. Bwana apewe sifa. Na wengine wakasema ni Jeremiah, because Jeremiah was a weeping prophet. Jeremiah hakuwa anapembeleza, ukifanya dhambi anakuambia ni dhambi. Bwana apewe sifa. So wakati walipo study Yesu, wakaona huyu jamaa vile anakemea dhambi, huyu ni Elijah. Bwana apewe sifa. Na wengine wakasema ama ni kati ya manabii. Hallelujah. Ama ni nabii mgeni, ama ni nabii mpya amechipuka. Bwana apewe sifa. So hii ilikuwa ni maoni ya wasomi, sio maoni ya watu ambayo hawakuwa wanajua dini. Ni walikuwa wanaitwa professors of law. Hallelujah. Na ndio unaona mtu kama Paul alikuwa profesa wa sheria kwa sababu anaitwa the Pharisees of Pharisee. Ni mfarisayo wa mafarisayo. So alikuwa amesoma shule ambayo ilikuwa imebobea sana, shule ambayo ilikuwa inajulikana. Unajua sasa hivi nasikia msomi sana wanaenda Harvard University. Si ni ukweli? Hiyo university iko na jina sana. Praise be the name of the Lord. So even hawa walikuwa ni wasomi sana, walikuwa wamestudy Mungu sana. Tuendelee verse 15. So he said to them, but who do you say that I am? Ni sawa, hao wanasema mimi ni Elijah. Hao wanasema mimi ni Yohana Mbatizaji. Hao wanasema mimi ni Jeremiah. Hao wanasema mimi ni nabii tu wa kawaida. Lakini juu tumekuwa na nyinyi, nyinyi mnasema mimi ni nani? Bwana apewe sifa. Kwa sababu ametembea na wanafunzi wake zaidi ya miaka 3, akawauliza juu tumekuwa na nyinyi, mnasema mimi ni nani? Praise be the name of the Lord. The next verse tupatie. Nasema mimi ni nani? And many Christians today hawajui Kristo. Hallelujah. Tuko tu kanisa. Tuko tu sisi tuko katika dini. Tunaamuka Sunday tunaenda church. Bwana apewe sifa. We are growing katika kuabudu, but we are not growing in Christ. Bwana apewe sifa. We are growing katika kuomba, but we are not growing in Christ. We are growing katika kwenda kanisa mapema, but we are not growing in Christ. Bwana apewe sifa. Naye Peter akasema namna gani? Peter answered and said, you are the Christ and the Son of the living God. Praise be the name of the Lord. So Peter wakati amesema hii kitu, wakati amesema you are Christ and the Son of the living God, what happened? The next verse. Nasema namna gani? Verse 17. Jesus has said, answered and said to him. Yesu akamgeukia. Hallelujah. Akamwambia, kubarikiwa ni wewe Peter. Hallelujah. Wewe Peter umebarikiwa kwa sababu umejua mimi ni Kristo na ni mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Na wakati aliposema haya alimaanisha doctrine kubwa sana inaitwa the doctrine of Christology. Bwana apewe sifa. When you study Christ, kuna vitu ambazo utapata ndani yake, ama kuna vitu utaweza kumuelewa na utawacha kumchukua kana kwamba ni mtu wa kawaida. Akasema, blessed are you Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Bwana apewe sifa. Ati wewe kujua mimi ni Kristo na ni mwana wa Mungu aliye hai, sio nyama na damu imekufunulia. Wakati anaposema nyama na damu, anamaanisha sio hekima. Hallelujah. So kumjua Yesu Kristo, it is about revelation. And that revelation itatoka kwa Mungu peke yake. So mimi naomba tu, as I preach, may God reveal Christ into your lives. Hallelujah. Mungu aweze kujifunua katika maisha yenu ili tuweze kumjua Kristo. So wakati John alipojua the first blessing, the first baraka alipata, akabarikiwa. So kujua Kristo ni nani, unapata baraka automatically. Hallelujah. Ukiweza kumfahamu hapo na hapo unaanza kuenjoy baraka za Mungu, kwa sababu Peter baada ya kumjua akaambiwa wewe umebarikiwa. So wakati umemjua umebarikiwa, na kama hujamfahamu bado hujabarikiwa. Lazima ung'ang'ane umjue ili uweze kubarikiwa. Tuendelee the next verse. Verse 18. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Unajua, sometimes when we read, tunafikirianga the church is built upon Peter. Church is not built upon Peter. Peter died long time ago. The church of Christ is still marching stronger. So kama ilijengwa juu ya Peter, wakati Peter aliaga, kanisa ilisha. Lakini kanisa haikujengwa juu ya Peter. Kanisa ilijengwa on the revelations ambazo you are Christ and the Son of the living God. Hapo ndipo kanisa inajengwa. Haijengwi juu ya Peter. Hallelujah. Inajengwa juu ya hii ufunuo ya kwamba wewe ni Kristo na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Sikiliza sasa, unaanza kuenjoy the benefit ya kumjua Kristo. Hallelujah. Wakati umepata revelation, unapata blessings. Bwana apewe sifa. Na baada ya kupata blessings, hallelujah, kanisa inajengwa juu yako, na ikijengwa juu yako, the gates of Hades will not prevail against you. Hakuna kidole cha shetani kitakupoint wakati umemjua Kristo. Hakuna uchawi ama uganga itainuka kinyume na wewe, kwa sababu uko na revelation ya Yesu Kristo. Unajua the sons of Sceva walienda kukemea mapepo in the name of Jesus. Kwa nini wanapigwa na mapepo? It is simply because hii pepo haiendi because of how loud you are shouting the name of Jesus. Lakini mapepo yanatoroka simply because you have that revelation. Ukiwa na hiyo ufunuo ya kwamba Yesu ni Kristo na Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. When I come here, hata saa zingine sihitaji kuongea, zikiniona tu mapepo zinatoroka because I have the revelations of Jesus. Bwana apewe sifa. The gates of hell shall not prevail. Wakati umemjua Kristo, hallelujah, ile madhabahu ya kina babu haiwezi kukaribia, kwa sababu the gates of hell, the gates of hell cannot prevail upon you, kwa sababu umejengwa katika msingi ulio imara ya kwamba Yesu ni Kristo na ni mwana wa Mungu aliye hai. Next verse. Sema namna gani verse 19? And I will give you keys of the kingdom of heaven. Now you are given power. Hallelujah. Baada ya kujua Kristo, Yesu ni Kristo na ni mwana wa Mungu aliye hai, the keys of heaven. Hallelujah. So you can declare kitu hapa juu. Hallelujah, hapa chini na juu mbinguni ifanyike. Bwana apewe sifa. Unaweza ukasimama ukasema haitafanyika, na juu mbinguni piga muhuri iseme kwa sababu amesema haitafanyika. Unajua ni kwa sababu gani? Hii ndiyo siri ambayo Elijah alikuwa nayo wakati alipofunga mvua siku miaka 3.5.
Alijua ya kwamba Yesu ni Kristo na ni mwana wa Mungu aliye hai. Wakati aliposimama akasema kwa miaka 3 hakutanyesha, it is because of the power, hallelujah, inayokuja baada ya kumjua Kristo. Hallelujah. And we will be studying Old Testament. Tuweze kutoa Yesu huko Old Testament, tuweze kumuona. Bwana apewe sifa. Because from Genesis to Malachi inaongea kuhusu one man, Jesus Christ. Ukisoma the books of law huoni Kristo, funga, wacha kusoma. Hallelujah. Wakati umeingia kwa prophet umesoma hauoni Kristo, wacha nayo kwa sababu haikusaidii. Mpaka uanze kusoma ndio upate Kristo. In the book of Luke 24:44 inasema ni lazima iweze kutimia yale yaliyonenwa na Musa na manabii. So Musa aliongea kuhusu Kristo. Sisi tukiangalia tunaona Sabato, lakini hatujui Sabato inasema ni kupumzika ndani ya Kristo. Bwana apewe sifa. So tusipomuona, hallelujah, we are not reading. So every time you read Old Testament na utoe Yesu hapo, hata usisome, wachana nayo. Bwana apewe sifa kwa sababu itakusaidia. Praise be the name of the Lord. So unaona ya kwamba anapewa funguo za mbinguni. And whatever you bind on earth, chochote utafunga hapa duniani ukishajua Yesu ni nani. Unajua tunasema kwa sababu bado hatujamjua Kristo. That is why we are crying. That is why we are in terror. That is why we are in fear. Simply because hatujaweza kujua Kristo ni nani. Hallelujah. And whatever you bind on earth will be bound in heaven. And whatever you loose, hey, on earth will be loosed in heaven. Bwana apewe sifa. This is the power when you understand. Na baada ya kujua Kristo ni nani. Hallelujah. Wacha tuanze Christ. Nitakuwa nikirukaruka. Hallelujah. Wakati Peter alipoita Yesu Kristo alimaanisha nini? Unajua tunasemanga pale Christ, and Christ means the anointed one. Yes, you are correct. But that is not the whole truth. Bwana apewe sifa. Ni lazima uchimbe ndani ujue kwa nini Yesu anaitwa Kristo. Bwana apewe sifa. Katika Old Testament ama katika Kiebrania, Christ inamaanisha Mashiach. Bwana apewe sifa. Ama Mashiach is to anoint. Now when we study Old Testament, tunaona ni watu watatu wanakuwa Mashiach. Katika the whole of Old Testament ni watu watatu walikuwa wanaanointiwa. Bwana apewe sifa. The first person was king. Haungekuwa mfalme kama hujaanointiwa. Hallelujah. The second person was a prophet. Haungekuwa prophet kama hujaanointiwa. And the third person was a priest. Hallelujah. Haungekuwa kuhani kama haujaanointiwa. So wakati Peter alisema ya kwamba you are Christ, alimaanisha ya kwamba you are my king, you are my prophet and you are my priest. Bwana apewe sifa. So Christ is our king. So when we say that Jesus is Christ, tunamaanisha he is our king. He is our king. Praise be the name of the Lord. So every time tunaposema ya kwamba we are ambassadors, it is simply because we have a kingdom. Kuna mahali tuna represent and Christ is our king. Hallelujah. Wakati uchumi inapokuja unakuwa ngumu, you have a king who is Christ. Unajua the leadership of this nation wako na bwana zao. And when I say is that they have their lords. Praise be the name of the Lord. Mbona fikiria they will work in your favor? Hallelujah. Mbona fikiria watafanya kazi wa kufurahisha? We are saying, oh, economy ni mbaya. Oh, tunataka president atakayetusaidia. Hallelujah. We have one king who is Christ. Na huyo peke yake ndiye ako na msaada wako. The next president will be more worse, because lazima afurahishe bwana zake. But we have one Lord, the Lord of Lords and the King of Kings. That is Jesus Christ. Wakati umeenda kwake hautakosa. Hallelujah. Anasema he stores imejaa. So every time we call Jesus Christ, we are calling him our King. He is my King. Wakati Daudi anasema ya kwamba sitakosa, Because he knew that he has a king. Hallelujah. So Christ is our king. Na anasema ana rule na justice. Hallelujah. Hata rule afurahishe mtu fulani. No, Christ ana rule katika haki. Hallelujah. Because he is a righteous king. Praise be the name of the Lord. So when we call Jesus Christ, we are calling him our priest. Hallelujah. Jesus alikuwa, he was a priest. Na ndio tunaona in the book of Hebrews chapter 7. Hallelujah. Yeye hajachaguliwa kama Levi. Hallelujah. Ama yeye hakuchaguliwa kama Aaron. Praise be the name of the Lord. Yeye amechaguliwa as a priest king kama Melkizedeki. Bwana apewe sifa. So wakati wowote unapotoa sadaka yote yako, ni unasikia kwamba you have a priest ambaye ni Kristo. Bwana apewe sifa. Chochote unachokifanya unampelekea Kristo kwa sababu he is our priest. Praise be the name of the Lord. Na he is the mediator between man and God. Kwa sababu kazi ya priest ilikuwa ni ya kumediate between man and God. But when Christ came, he came our priest. Hallelujah. Akawa kuhani wetu. Hallelujah. Every time unapotoa sadaka yako. That is why we are telling people, and mostly I'm saying this with openness from out Kenya, tujipange. Bwana apewe sifa. Kwa sababu what is happening in the mountain ni shida. Watu wamerudi kwa miungu, wameenda kutoa sadaka mbuzi, wameenda kumwaga pombe, wameenda kufanya rituals, and that will only bring judgment of God. Italeta hasira ya Mungu katika maisha yetu. Lakini tuko na kuhani mmoja ambaye ni Kristo, ambaye anatuwazia mema, ambaye alitoa sadaka moja na ya kutosha. So kila wakati when you call upon the Lord, inafanyika, and he is praying for us day and night. Hako pale anatuwakilisha. Hallelujah. Kwa sababu kwa mahali hapa umeleta kambuzi kako. Hallelujah. Umeleta mbuzi yako kwa Kristo. Praise be the name of the Lord. Umeleta, umekuja wewe mwenyewe. That is the first sacrifice. Hallelujah. Romans 12 verse 1. Offer your body as a living sacrifice. So umetoka kwako, umejileta kwa Kristo. Praise be the name of the Lord. Wakati umekuja kwa Kristo, naye Kristo, because he is the mediator between man and God, anaenda pale kupitia damu yake ya msalaba. Praise be the name of the Lord. Na anaweka tika. Anasema, when I died on the cross, it was finished. Bwana apewe sifa. So kile kinachokusumbua wakati umekuja kwa Kristo, it is only a confirmation because it is finished, it is in past tense. Ni kitu kilichopita. Hallelujah. Hata tunaona wakati mtumishi omba, ni Brother Ken alipokuwa mgonjwa. I think I said this last time. Aliomba akasema kitu, hii magonjwa imepitwa na wakati. Na hiyo kitu akiomba nikasikia tu kitu wa, hata nikafungua macho nikamwangalia. Ilikuwa ni mtumishi Mereti alikuwa anaomba. Ati hii magonjwa ni vitu zimepitwa na wakati. And I said, oh my God, what a revelation. Because tukienda Isaiah 53 verse 5, kwa kupigwa kwake we are healed. And healed is in past tense. Ni kitu kilichoachiliwa mapema. Ni wewe tu kuja kwa Kristo umwambie, I am sick and I am tired of this sickness. Damu yako iliniponya. And you declare with all boldness and you believe. Hallelujah. Ukiamini yote yanafanyika. Praise be the name of the Lord. And Christ is our prophet. Hallelujah. He is our prophet. What was the work of the prophet? The prophet was to receive revelation. Hallelujah. And to proclaim them unto the people. Na kuwaonya kuhusu kutenda dhambi na kuleta haki kwa watu. Bwana apewe sifa. So Kristo alikuja akatuonya tuache dhambi na akaleta haki, and he brought comfort. Bwana apewe sifa. So tukiingia ndani ya Kristo tunapata haki, because the government of Kenya itakupea haki. They cannot give you justice. Hallelujah. Hata kupatia haki.
Haiwezi hata uende ukutane na president mwenyewe hata kupatia haki. There is only one king that can give you haki yako ambaye ni Kristo. So wakati Peter alisema ya kwamba you are Christ, alimaanisha hizi vitu zote. So every time when I come here, naenda kwa Kristo as my priest. Hallelujah. Na naona priest alikuwa anakaa mahali pale, anaangalia sadaka yako, kwa sababu ilikuwa kazi yake ya kukagua. Anakagua sadaka na anatangaza ya kwamba hii iko sawa, hii haina any disability. Si ati ilikuwa inakuja inakaguliwa kuanzia mdomo, meno. Pastor alitufundisha kama kuna mahali umekatwa, kama uko, hiyo ilikuwa kazi ya priest. Bwana apewe sifa. So when you come to Christ, wakati umejitoa moyo wako, si ati ni game tunacheza. Yes, ni vizuri kukuja kanisa kwa sababu wewe ni mgonjwa, uambie Mungu nisaidie. Yes, ni vizuri. Bwana apewe sifa. Lakini lazima uambie Mungu, wacha magonjwa ikae kando, nimekuja hapa kukuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Sijakuja hapa kwa sababu mimi ni mgonjwa. Sijakuja hapa kwa sababu mume wangu ananipiga. Sijakuja hapa kwa sababu sina kazi. Nimekuja hapa kukuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. He is our refuge. Ukikuja waambia Mungu nataka nisaidie, it is right. You are very right. Bwana apewe sifa. Lakini lazima we grow. Tujue ya kwamba tuache kuwa mtoto. Unajua ule mtoto wangu saa hii, ule mdogo, nikikuja na biscuit na nikuja na milioni 1. Hallelujah. Utashangaa sana hiyo milioni 1 ajui. Atachukua biscuit kwa sababu ni mtoto. So pia na sisi when we continue katika utoto, itafika mahali ya kwamba baada tuitishe the big things, tutakuwa tukichukua tu vitu tudogo kwa sababu sisi ni watoto. Na ndio unaona ya kwamba lazima tuabudu Mungu kwa sababu ni Mungu. Tusikuja hapa because of privilege. Yes, privilege ukiokoka ziko, utapona, utainuliwa, utapata kazi, lakini usikuje because of privilege. Baada ya kupata privilege, now mature. Bwana apewe sifa. Mature and worship God because he is worthy of your worship. Praise be the name of the Lord. Come and worship him. Worship him. Bwana apewe sifa because he is king. Naona dakika zangu zinakimbia. Hallelujah. So Christ, he is our king. Every time unaita Yesu Kristo, jua ya kwamba unasema wewe ni mfalme wangu, wewe ni kuhani wangu, na wewe ni nabii wangu. Na kama ni nabii wako, you must believe neno lake. Bwana apewe sifa. You must believe in the word of God. Lazima uamini if he is your prophet. Every revelation anakuletea, you must believe upon that revelation. Hallelujah. So that is where when Christ turned around, akaambia Peter, hii si mwili na nyama. Hallelujah. This is a revelation. Be the name of the Lord. So kumjua Mungu, it is by revelation. Bwana apewe sifa. Tuzidi kumangalia Kristo, tuzidi kumlilia. Anajua Mungu atakuwa mwaminifu. And because next Sunday bado niko na morning service, nitafundisha kuhusu the Son of God and the Son of Man. Bwana apewe sifa. Tutange kusema Yesu si hapa anasema huu ni mwana wa Adamu. Sasa wewe unasema ni Mungu namna gani? Bwana apewe sifa. So that we may understand why Jesus was called the Son of Man and why he was called the Son of God. Praise be the name of the Lord. Rise on your feet kwa sababu masaa imeenda. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie nataka nikujue. Nataka nikufahamu. Nataka nikuelewe.